Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pita Pita za kwangu. Kafika katika maeneo kadha wa kadha na niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Naam. Na kabla basi nikufikishe kule ambako nimefika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikukumbushe tu kwamba iwapo ndio wajiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click tu kwa hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako pale na itakuwa vema zaidi. Victor naenda mbio, nirudie tena. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukiambia sign in, click tu ya neno subscribe. In case uambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale na itakuwa vema zaidi. Naam. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu basi nianzie katika tuanzie wapi? Nitaanzia moja kwa moja katika eneo la Kivaa Masinga. Kivaa Masinga kuna kisanga kimoja kilitokea kule ambapo basi kuna mama mmoja kutoka hapa alikashifiwa vikali na kina mama wenzake kwa kumshawishi binti yake kumwacha mumewe akidai alikuwa amefilisika. Yaani wewe mama, naanza kuangalia hapa nashindwa. Yaani wakati msichana alikuwa anaolewa, mzee ana mali, hauna tatizo. Lakini sasa amefika mahali mambo yamefanyika, things happen. Alafu sasa hivi unaona amefilisika. Sasa unaambia msichana wako fanya hivi, achana huyo mwanaume, achana na yeye. Huyu amefilisika, achana na yeye. Surely, surely mama wa aina gani huyu? Ni mama aina gani huyu? Tabia mbaya. Kama wewe basi ndio huyo basi wamfanya hivi binti yako, hiyo ni tabia chwara zaidi. Kwa hivyo kwa wewe ambaye basi una tabia kama hiyo, nakwambia achana na tabia chwara. Maana itafikaje mahali mume ni mume wakati ambapo ana hela, lakini akikosa hela si mume, eti aachwe. Tabia mbaya. Tabia what if nawe pia ingefika mahali ionekane mwanamume pia anakuangalia kwa sababu ya pesa zako. Naam, tusiangalie pesa, akuangalie kwa sababu ya figa yako. Figa ikipotea akuache. Tabia gani? Tuwafunze watoto wetu. Sometimes wanasema kizazi cha sasa, lakini kwa njia nyingine ni sisi wazazi ambao tunaharibu kizazi hicho cha sasa. Wazazi wa sasa ndio tatizo. Mungu atusaidie. Kwa hivyo anaambia binti yake achana huyo mwanaume, huyo amefilisika huyo. Ai. Haya, acha atoke pale, sijui sasa kulifanyikaje. Nikitoka kule basi eneo la Kivaa Masinga, nikavuka mpaka eneo la Malindi mjini. Malindi mjini kuna kipusa mmoja asimulia kilichomvutia mume wake kwa mama mkwe. Anaeleza, naam, yasemekana kwamba mwanadada mmoja wa hapa alihurumiwa na wenzake alipowasimulia alivyotamani ardhi ipasuke imeze akiwa mzima, baada ya kugundua kuwa mumewe alikuwa akirushana roho na mama mkwe. Yani mwanaume kabisa, umekosa mabinti huku nje wote, umeendea mother in law. Yani mwanaume uko pale, binti msichana, mke wako anaanza kushindwa, huyu mume wangu sioni akiwa vile alivyokuwa. You know, women have that sixth sense. Akagundua huyu mume wangu si vile huwa. Kwa hivyo akaona hapana, wacha afanye uchunguzi. Kufanya uchunguzi, anagundua kwamba kumbe mpango wa kando wa mume wake ni the real mother, the real mother to this lady. Hasa mwanadada ukigundua hivyo kwamba mume wako mpango wake wa kando ni mother in law wake, surely wanaume utu ulienda wapi? You know, in fact wakati tulikuwa tunakuwa, tulikuwa mtu ambaye ulikuwa unaheshimu sana kuliko vyote ni mother in law. Sasa ndio huyu mother in law sasa ndiye anakuwa mpango. Wamama pia tujiheshimu, wanaume pia tujiheshimu. Surely amezaa mke wako alafu tena ni mpenzi wako. Ah, inaudhi, si ndio? Niachie hapo. Inaudhi. Po, po, tabia mbaya. Haya, niruhusu niendelee kidogo tu pale. Naam. Nikavuka mpaka eneo la Sinendet kule Kericho, ambapo basi kuna kipusa mmoja wa hapa alimtaka kaka yake acheze mbali na mpenzi wake akisema yu karibu kumtema, na inasemekana kwamba kidosho huyo alipoanza uhusiano wa kimapenzi na Jombi, kakake alianza kuwa na urafiki wa karibu na jamaa wa huyo. Kwa hivyo anafika mahali anamwambia, ai, huyu mtu ya, unajua ni ndugu yake. Wakati mwingine ukiona dadako anapenda ndugu fulani, kwa hivyo unafika mahali kwa sababu unapenda dadako inabidi upende jamaa zao. Kwa hivyo akafika mahali akaangalia akaona, huyu mtu hatupelekani vizuri na ndugu yangu ameanza kuzoeana nao sana. Kwa hivyo akaenda akamwambia ndugu yake, fanya hivi, acha urafiki na hawa watu kwa sababu niko karibu kutupa kijana wao. Ai, yani, kwa hivyo anapanga. Kina binti, mnanisikiliza? Kwani huwa mnapanga mkitaka kuacha mtu, mnapiga mchoro vizuri alafu sijui wasemaje. Ah, Ulimwengu na mambo. Nikitoka basi eneo la Sinendet kule Kericho, nikavuka mpaka eneo la inaitwa Kocholia. Kocholia kule Teso Kaskazini. Kocholia kule Teso Kaskazini. Victor nini? Ni Kocholia ambayo iko eneo la Teso Kaskazini. Naam, ambapo kuna katika tukio lisilo la kawaida, pasta wa kanisa moja katika mtaa huu alishtua washirika alipowataka kumwombea akidai mkewe alikuwa amegeuka katili. Pasta, mke wa pasta. Naam, baada ya mke kutoonekana hadharani kwa mwezi mzima, akihudhuria, yani hakuhudhuria ibada kwa muda mzima. Mama ameenda wapi? Watu wanashangaa, mama kanisa, mama mchungaji ameenda wapi? Naam, yasemekana kwamba mhubiri alishtua waumini alipoeleza jinsi mkewe anavyomhangaisha. Alidai balaa ilianza baada yake kuchukua mkopo ili kununua ardhi kujenga boma la kanisa la kisasa. Mke alitumia zaidi ya nusu ya hela hizo kwa njia isiyoeleweka. Kwa hivyo mke anapenda tu hela, anapenda tu pesa. Pesa ni tamu, sabuni ya roho. Kwa hivyo mama amekuwa mang'aa kwa boma. Alipeleka hizo pesa ama aliinvest, alafu sasa ukiona pasta amefika mahali amekuja kuteta mbele ya kanisa. Ai. Kimemumania. Naam, niruhusu nimalizie katika eneo la wapi? Nimalizie katika eneo moja hapa la Kwale mjini. Naam, Kwale mjini kuna kioja kilishuhudiwa dem mmoja alipombumbura mumewe waende kwa nyumba akamshughulikie. Yaani amefika pale anasema wewe mwanaume huwa unishughulikii. Kwa hivyo ameenda mbele ya watu, amechukua mwanamume wake anasema twende kwa nyumba. Haya, nimeachia hapo. Ni katika pita pita za kwangu. Mimi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe, right? Mungu akutende wema. Naam, na zaidi ya hapo usiondoke hapa kabla usubscribe kama vile nilivyosema, na zaidi nikukumbushe kwamba katika pita pita za kwangu nami hapa VMM tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. God bless you, subscribe and bye bye.